Bwana asifiwe, watu wa Mungu mahali popote pale mlipo, karibuni sana katika kipindi hiki cha Shuhuda. Mimi naitwa Paul Mashel. Leo ni siku nzuri, siku njema kabisa, na tuko hapa tukiwa na utaratibu ule ule wa kukutana na watumishi wa Mungu, watu mbalimbali ambao mkono wa Bwana uliwafikia ukawaokoa, ukawaweka huru. Kama vile ambavyo unajua pengine hapo ulipo kuna jambo ambalo Mungu amekutendea. Kwa hiyo wao pia Mungu anawatendea vitu vingi. Kwa hiyo tukipata nafasi ya kuwasikia na kushuhudia, basi inakuwa ni wakati mzuri sana, tunakuwa tunaweza kusikia na kujifunza namna ambavyo walikotoka kule, walikopitia mpaka kuwa huru. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Leo tuna mgeni na binti huyu, yeye amepitia vitu vingi, alikuwa katika ufalme wa giza, alitumikishwa huko kama ambavyo unasikiaga watu wengine wanatumikishwa na sisi wengine tuliwahi kupita huko. Kwa hiyo naye pia aliwahi kutumikishwa na Lucifer. Kwa hiyo nikukaribishe sana. Bwana asifiwe mtumishi.
Amina.
Habari ya uzima?
Nzuri.
Koma kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Neema.
Sawa, sasa nikukaribisha sana kwenye kipindi hiki. Na pia tuko tayari kuweza kusikia kila ambacho ulikipitia, kwa sababu mara nyingi iko hivi, kila mmoja ambaye huwa anapitia maisha yale ya kuteswa labda na shetani au kukamatwa na shetani, kila kitu huwaga kina namna ambavyo kinaanza. Kwako wewe, make niliambiwa ulianza tangia ukiwa mdogo, lakini kuna yale ambayo unayakumbuka wewe ukiwa umeanza kujitambua vile ukiwa uko vile vile mdogo, ni kama si darasa la ngapi hapo? Tuanzie hapo ukiwa kwenye hilo darasa, tuendelee huko mbele.
Nilikuwa darasa la 4.
Darasa la 4. Darasa la 4. Tuendelee ilivyokuwa.
Sasa kuna mdogo wangu anaitwa Yusufu.
Ndio. Sawa.
Alikuwa mdogo kama na miaka 2 hivi. Sasa tulikuwa ndani humu, tulikuwa ndani, mama alikuwa dukani, alikuwa anauza duka.
Sawa.
Mdogo wangu akatoka, sikujua sasa ameelekea wapi.
Sawa.
Kumbe alivyotoka sijui watu wabaya walitaka kwenda kumtupia kwenye kisima. Akatoka hivyo. Mimi nikakaa tu ndani, sasa nilikuwa namtafuta simuoni, nikatulia ndani. Ghafla nikasikia mlango unagongwa. Nikaenda kufungua. Kufungua mlango nikakutana na mwanga mkali.
Mwanga mkali. Ilikuwa ni asubuhi, mchana, jioni, usiku?
Mchana.
Sawa.
Nikakutana na mwanga mkali. Nikakutana na mwanga, nikaangalia chini. Nikaanza kupandisha kwa juu, nikamuona kama mtu amevaa kanzu nyeupe.
Sawa.
Afu kama Mwarabu hivi.
Sawa.
Na kakofia kake keupe. Afu mkono wake umemshika mdogo wangu.
Yule ambaye alikuwa ametoka, ameondoka. Sawa.
Akanikabidhi mdogo wangu. Nikamuuliza wewe nani? Akanicheka. Aliponicheka akageuza kuanza kuondoka. Alivyokuwa akitoa mguu wake, mguu wake ulikuwa ni mkubwa. Akitoa mguu wake na mimi nakanyaga hapo hapo anapotoa mguu.
Kwa ina maana akaanza kuondoka. Kwa alivyoondoka wewe ukawa kwa akili yako unakanyaga au ukajikuta unakanyaga zile hatua zake?
Nakanyaga tu. Namfuata.
Sawa.
Nafika kwenye kona ya nyumba. Akakata kona. Na mimi nikasimama hapo, nikamuuliza tena, wewe nani? Akageuka akanipungia mkono, akapotea hivyo hivyo.
Sawa.
Na ile miguu yake ikapotea. Nikarudi ndani sasa mimi. Mama akaja dukani, nyumbani.
Ndio.
Nikataka kumueleza, nikashindwa. Yaani kama kitu sijui kinafanyaje, yaani moyo ukitaka kusema hivi unashindwa.
Unapata ugumu kusema.
Unaita kabisa mama leo nikwambie, unashindwa.
Sawa.
Unapoteza kabisa hicho kitu kichwani.
Sawa.
Nikakaa tu na mimi sasa. Ikapita sasa kama siku 2 hivi.
Ndio.
Nikaenda, tulikuwa sisi tulikuwa tunaishi shuleni.
Sawa.
Nikaenda shuleni huko nikaanza kucheza madarasani. Mama alikuwa dukani, baba naye hakuwepo, wadogo zangu wakawa wameenda kucheza.
Sawa.
Nikawa nacheza, nikaingia darasa la 7. Kuingia darasa la 7 natoka mlangoni. Nikakutana na kadada kazuri, keupe. Kamevaa na kenyewe kanzu.
Kadada? Sawa.
Kamesimama mlangoni. Nikakauliza, wewe unaitwa nani? Kaniambia kanaitwa Sharifu.
Sawa.
Nikamuuliza, mbona mimi sijawahi kukuona huku? Akasema mimi ni mwenyeji wa huku. Nikamwambia, mbona sisi huku wote ni weusi? Kama weupe ni weupe tu wa kawaida.
Sawa.
Akasema hamna.
Mimi ni malaika.
Sharifu akakwambia ni malaika. Sawa.
Nikamuuliza malaika? Umetokea wapi? Mbinguni. Sema haya, mimi niende nyumbani. Nilipotaka kutoka mlangoni, yani kawa kama ametanuka hivi akauziba mlango. Nikamuulizaje, umewezaje? Akasema mimi ni mtu wa nini? Wa Mungu, naweza kufanya chochote. Akaniambia naomba tuwe nini? Marafiki.
Sawa.
Nikamwambia hamna, mimi siwezi kuwa na rafiki na mtu ambaye sijawahi kumuona, simjui.
Sawa.
Akasema hamna, utakuwa unaniona kila siku niwe na nini rafiki yako.
Ndio.
Kwani wewe unapenda nini? Sasa nilikuwa mtoto, nikamwambia napenda wali maharage. Akasema nitakuletea zawadi siku nikija.
Sawa.
Nikamuuliza chakula hamna, akasema nitakuletea zawadi. Akaondoka, nikarudi nyumbani. Nikitaka kuelezea nawaita kabisa vizuri, baba mama, niwaambie leo. Unasahau kabisa.
Kumbukumbu zinaondoka.
Yaani wewe unakikumbuka ukitaka kuongea ni kama kigugumizi hivi.
Okay, sawa.
Unasahau, unashangaa tunaongea maneno mengine sio hilo. Ikapita hiyo siku, kaenda tena mama dukani. Siku tena akaja yeye. Akaja na yule mtu aliyemleta mdogo wangu.
Wawili na maana. Yule mrefu wa kwanza ambaye alikuwa hatua unaweka miguu yako.
Akaja na yeye. Wakaja wote.
Sawa.
Nilikuwa nimekaa tu hapo nje mlangoni. Shangaa watu. Sijui wametokea wapi, nashangaa tu watu wamesimama mbele yangu.
Sawa.
Sasa yule si alikuwa ananiita rafiki, na mimi nikamuita tu rafiki.
Yule mdogo?
Yule msichana.
Sawa.
Akasemaje? Umeona nilikwambia nitakuja. Nikamwambia umekuja na huyu mtu. Siku hiyo nilikuwa namuongelesha, niongelesha ananicheka tu ananipungia mkono. Akasema hamna, huyu alimfanyaje? Alimsaidia tu mdogo wako.
Sawa.
Haya. Na huyu naye ni nani? Akaniambia huyu naye ni malaika.
Sawa.
Ni mtu wa Mungu. Nikasema haya. Tukakaa hapo. Baadaye akasemaje? Haya, sisi sasa tunaondoka.
Ndio.
Wakaondoka. Siku nyingine tena wakaja sasa watatu.
Wakaongezeka. Sawa.
Hiyo siku sasa walikuja yani kivingine wakaja. Wakaja kabisa, unaona wanatembea ila miguu huioni. Yaani unaona tu kanzu ndefu wanatembea, yani kama wako juu juu tu kama wanaelea elea hivi.
Sawa.
Wanatembea. Sasa wakaja yule mrefu na yule mdada na yule na kuna mwingine sasa alikuwa amemweka katikati. Akaja pale, akaja ananiita rafiki. Nikaitika, akasemaje, unakumbuka nilikwambia nitakuletea zawadi? Nikasema nakumbuka.
Ndio.
Basi leo nimekuletea zawadi ya nini? Kalamu. Nikasema kalamu? Kalamu ya nini sasa mimi? Akasema ni nimekuletea zawadi ya kalamu. Wewe unasoma ufanyie mtihani.
Sawa.
Sema haya. Yule akaniambia, je, hii kalamu usimuoneshe mtu yoyote, hata baba na mama.
Sawa.
Sasa nikasema je, sasa kwa nini siwaoneshe? Si zawadi? Hamna, usiwaoneshe. Nikachukua zawadi nikaenda ndani nikaificha, kweli mimi sikuwaonesha.
Sawa.
Nikarudi nje. Nikawakuta wako hivyo hivyo wamesimama. Sasa mimi nikawa namuuliza, mbona rafiki huna miguu? Akasema mimi nina miguu. Mbona sioni, naona tu kanzu ndefu mpaka chini. Hamna. Sasa sina mimi nilikuwa ni utoto, nikaanza kuwasogelea na wafunua kanzu. Kila ninakofunua yani kanzu tu inaenda juu, huoni mguu, huoni nyama ya binadamu. Uso sawa unaona na mikono na shingo, ila unakwenda kufunua huoni.
Kwa hiyo ukinyanyua hivi
huoni chochote.
Sawa.
Yule wa katikati akasema wewe. Nikaacha, nikasema kumbe na huyu aga anaongea.
Kwa alisema, alitamka neno kama la kukataza. Sawa.
Na mimi nikatulia nikamuuliza mbona sioni miguu? Akasema labda tu una matatizo ya macho.
Sawa.
Haya. Na yule mwingine aliyemleta mdogo wangu akaongea sasa hiyo siku akasemaje? Leo nimekuja na mimi niwe rafiki yako. Nikamwambia wewe mbona umefikisha siku kama tatu hivi ukija huongei, umekaa tu kimya. Leo umeongea kwa nini? Sasa yule mdada akawa anamuita yule wa katikati, anamuita mkuu.
Sawa.
Nikamuuliza mbona unamuita mkuu huyu? Mkuu wa nini? Akaniambia mkuu wa malaika. Na nyewe malaika mna mkuu wenu? Ndo huyu. Hawakuniambia, aliniambia jina ni mdada tu, hakuniambia wale wengine wa jina.
Sawa.
Akasema haya, mi naondoka. Wakanikataza, amna usiondoke bado tuna manini, tuna mazungumzo.
Sawa.
Kakaa hapo, yule katikati akasemaje, na mimi naomba niwe nini rafiki yako. Nikasemaje, ah, mimi nimemkubali tu mmoja, wenyewe wengine hamna. Kwanza sitaki kuwa na marafiki wengi. Akanipa mkono. Kunipa mkono mimi nikakataa, nikasemaje, hamna, umemzoea huyu huku. Nikashangaa mkono wangu umeshikana na yeye mkono, sijui aliushika saa ngapi, mimi sijui.
Wewe ulitaka ukutaka?
Sikutaka tena, mikono nilikuwa nimerudisha nyuma. Nikashangaa tu mkono umeshikwa.
Sawa.
Mkono wangu ulikuwa mdogo, akaka mkubwa. Amenishika mkono. Nikamuuliza umewezaje? Yule mwingine akasema, si nilikwambia sisi ni malaika. Akasema haya. Sema haya sasa sisi. Alivyonishika sasa mkono, akawa akitoa mkono. Yaani anatoa kwa mkono kidole kimoja ambacho ni hichi hapa. Ambacho kwa kuna pete hapa. Anatoa kwa mkono mmoja.
Alifanyaje?
Alikuwa yaani sasa amenishika hivi, anatoa kwa mkono mmoja hivi kidole. Alafu kinauma.
Sawa. Kidole chako cha hiki okay, kwa sababu haonekani, anazungumza kidole hiki cha ndoa. Kidole kile cha ndoa ambacho mara nyingi wanawekea ndoa. Kwa hiyo akawa amekishika.
Yaani anakivuta kwa hivi, yani ndio sasa anatoa mkono wake.
Sawa.
Nikawa namwangalia namwambia, mbona unaniumiza? Urafiki gani huu? Amekaa tu kimya.
Sawa.
Akamaliza akatoa mkono akasema, haya sisi tunaondoka. Kwenye kuondoka sasa akaniambiaje? Geuka nyuma.
Sawa.
Nikageuka nyuma, nikauliza kwa nini nigeuke? Geuka tu. Nikageuka. Kwenye kugeuka sasa si ukiwa mtoto lazima utajua kwa nini ameniambia nigeuke.
Sawa.
Nikageuka hivi. Wakaanza kuondoka. Kwenye kuondoka na mimi nikageuka hivi. Kugeuka nikakuta yani wanaishirizia, yani kama mchanga umeurusha juu hivi, unamwagika chini hivi. Wale wengine wawili washaisha. Sasa yule mkuu wao ndio kimebaki kichwa na chenyewe kinaishirizia.
Sawa.
Alivyoniona akastop, akasimama akasemaje? Umeniona? Utakuwa unaniona sana, tena nitakuja sana. Tulikwambia ugeuke, umeniona. Akaondoka.
Sawa.
Mimi nikaandikia ile kalamu, tena nikaandikia kwenye mtihani wa darasa la 4.
Sawa.
Nikafaulu tu vizuri.
Sawa.
Kalamu tena niandikia mtihani yote 6. Baada ya kumaliza tu ule mtihani wa mwisho, kama kalamu ilikuwa imewekwa hivyo, wino ukaisha. Huku nimeandikia tu mitihani mitatu, 6.
Sawa.
Ikaisha. Siku wino umeisha, akaijia yule binti akasemaje, nimejia zawadi yangu. Nikauliza kwa nini umeijia? Si ulinipa?
Binti yupi? Yule yule. Yule anajiita Sharifu. Sawa.
Mbona umeijia? Si ulisema ni ya kwangu? Akasema si imeisha wino, nitakuletea nyingine. Akaichukua kalamu akaondoka. Hiyo siku sikuwa na mazungumzo mengi, akasema tunaomba tu kalamu.
Sawa.
Akaondoka.
Anapokuja anasubiri ukiwa peke yako?
Hamna mtu yoyote, yaani unakuta uko mwenyewe tu.
Ah, sawa.
Akaondoka. Tangia sababu la 4 nikaanza kuuma sikio.
Sawa.
Sikio mpaka leo.
Ndio.
Sikuona tena sasa hayo au akija sikuona tena. Nimefika sasa nimemaliza form 4.
Ndio.
Tuko tu baba tena, baba aliuguaga nikiwa form, kama sio form 3.
Sawa.
Akaugua. Akawa anatapika tu damu.
Ndio.
Tapika damu. Na form 4 akaugua akawa anatapika tu damu. Na hapa nimemaliza tena mtihani huu wa form 4 hii 2026. Aliugua mwezi wa pili na penyewe akatapika tu damu. Akapelekwa hospitalini. Tumemaliza sasa hapo. Tukaenda pale kwenye nyumba ile ya mjini. Tukawa tunakaa hapo. Ndio siku moja akaja huyo mtumishi wa Mungu, akawa anaongea na baba, akamuonyesha shuhuda za watu. Baba akakubali kuombewa.
Sawa.
Alivyoombewa, sasa sisi tulikuwa huko kijijini. Hatukujua sasa kilitokea nini.
Sawa.
Baba akawa anasema anajisikia vizuri, yale maumivu yanaanza kupungua. Mama akasema tu tunaendaje? Tunaenda tu kuombewa. Wakawa wanaenda hadi kanisani pale. Kaenda. Mama sina yeye alikuwa na majini.
Ndio.
Akaenda wakawa wanaombewa. Siku ya mama akalipuka.
Sawa.
Nikaanza kuongea sasa, yakaongea hapo, sisi tulikuwa huku.
Sawa.
Simuliwa tu, yakaongea. Yakasema sisi hatuna shida naye, wakaondoka.
Sawa.
Yakamtoka mama akaisha kabisa. Mchungaji akasemaje? Wafuatane na watoto.
Sawa.
Tuombe kwa pamoja ili nyumba iwe na nini na ulinzi.
Ndio.
Sio siku baba akatupigia, tukaja tukaenda mjini, baba akatuambia tunaenda kanisani.
Ndio.
Nilivyosikia tu kanisani, moyo kaanza kuuma. Kanisani tena? Maana mimi nilikuwa nasali Sabato.
Wewe Sawa.
Kanisani nikaanza kuleta visingizio. Gauni nikalimwagia maji. Gauni bichi, mimi siendi. Baba akasema vaa nguo nyingine twende.
Sawa.
Nikaenda. Kafika kanisani nikakaa. Kwa wanasali hapo, wanasali, wanaomba. Yaani mimi naona tu kama wanapiga kelele hivi, anaomba, naona kama ananipigia kelele.
Sawa.
Hiyo siku ya kwanza, hiyo siku sasa tukaondoka.
Ndio.
Nilivyotoka tu mle kanisani, nikahisi kama afadhali hivi. Nenda nyumbani. Mchungaji akamwambiaje? Mbona huyu binti nimemwona kama hayuko sawa? Mama ndo akasemaje, utakuja wapi? Nyumbani. Tufanye umfanyie maombi. Si walimwambia naumwaga sikio.
Ndio.
Sema akaja. Haya. Jioni sasa si tuko naye ujirani, jioni akaja.
Sawa.
Akaanza kuniombea hiyo siku. Akaniombea. Kuniombea. Hamna kitu chochote.
Sawa.
Kesho yake sasa Jumapili, baba akasema kwenda kanisani. Yaani nikaamka nimechoka choka, tukaenda tu kanisani. Fika kanisani, wakaanza kuongea kuongea.
Ndio.
Wamefika muda wa maombi. Yaani mimi nikawa kama sipo sasa kanisani, kama sanamu tu limebaki sasa kanisani. Kwa huko wanapokaa wenyewe.
Wanapokaa kina nani?
Au sasa waliokuwa wanajiita malaika. So,
Walikuchukua? Walikuchukuaje?
Yaani mimi sijui sasa nijikuta nipo huko huko. Na pale kanisani mwili wangu unaona hivi hivi. Lakini nimekaa tu nimetulia. Nimesimama.
Ndio.
Yaani wako hivi kama ukutani hivi. Wamechora, yani wamefanya tu kwa mkono hivi, kaja TV kubwa. Tunaona kanisani.
Ulipokuwa kule? Kule ulipokuwa walikuwa ni mazingira aina gani?
Yaani ni nyumba kubwa kama hekalu hivi. Ndo anapokaa sasa huyo ambaye hiyo siku sasa nilipofika nikajikuta nimekalishwa kwenye kiti. Nimevaa nguo zao sasa. Nilikuwa nimevaa gauni jekundu hiyo siku kwa Jumapili. Kavaa gauni jekundu na yeye amevaa kanzu nyekundu na kitambaa chake. Sasa nikawa nimemwona nikamjua, mbona huyu alikuwa anakuja?
Sawa.
Tena kumbukumbu zikanijia, nikasema mbona huyu ashawahi kunitokea? Wapi wapi wapi? Ikaniambia najua ninachofikiria, hata usiwaze sana, nishawahi kuja kipindi huko primary. Nauza wewe umejuaje?
Ndio.
Naweza kujua unachofikiria. Kaza unaweza kujua ninachofikiria? Ndo akaniambia ulikuwa wapi? Kanisani. Unataka ujione? Kachora TV kubwa pale. Akaniambia wewe si yule pale. Sasa nikamuuliza mbona mimi niko huku na kule nipo, imewezekanaje? Akasema ule ni mwili tu umevaa sura yako, sio wewe. Kaomba pale, akaombea, akaita watu pale, mchungaji akaombea.
Wewe upo kule unaona?
Naona.
Sawa.
Ule kuna mbinti mwingine akadondoka nini mapepo. Akasemaje, umeona? Sisi tunakuokoa. Maana pale wakigugusa watakujua kama sio wewe, litabadilika itakuwa nini? Ni sanamu tu.
Sawa.
Wakamnani, wakamdondosha binti mwingine mapepo. Akaanza kulia. Akamwombea, akamwombea atulii. Wanaomba, wanaomba atulii. Yaani kama anakaa remote hivi, wakiomba, wakiomba anakaa chai kabonyeza hivi inaanza upya. Naomba, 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 hamna. Baadaye akatulia sasa. Hivyo tulia, muda sawa kanisa nimeisha. Akasema maombezi tena tutafanya nini?
Ndio.
Jumatano ambao sijawagusa.
Sawa.
Sawa, ndo nikaondoka hivyo hivyo. Nilipofika tu tukasema haya sasa hivi ni muda wafanya wa kurudi, washamaliza nini maombi yao.
Sawa.
Na mimi sasa sielewi chochote, yani naona kama wananichanganya tu. Wakatoka pale nje. TV sasa tunaiona kabisa, wakatoka pale nje. Mchungaji sasa ananiangalia tu.
Sawa.
Mchungaji ananiangalia anasema ila huyu sijamgusa. Mbona huyu leo amebadilika hivi, amekaa kimya tangia tuingie haongei, yuko kimya.
Hiyo ni siku nyingine.
Hamna hiyo siku sasa.
Sawa.
Anawaambia kina baba na mama, mimi nimetoka nje, nimetangulia nje.
Sawa. Ndio.
Sasa mimi najishangaa nipo vile vile na nguo nilizovaa hizo hizo. Akaniambia sasa huu ni muda wa kurudi. Nikashangaa nipo pale pale nilipokuwa amesimama yule aliyevaa mwili wangu na mimi nimesimama hapo hapo. Na fahamu kabisa zinakuja. Nikaenda nyumbani nikafika. Tena na nguvu kabisa za kawaida zipo.
Sawa.
Nafika nikapika, wakala. Mchungaji kumbe alisema jioni atakuja.
Sawa.
Hakuniambia sasa mimi. Shangaa jioni akaja na mke wake pale.
Ndio. Sawa.
Akafika. Akaanza kuongea na baba, nikajua labda tu amekuja kuongea. Akaniita akasema, njoo mchungaji anataka kufanya maombi. Sawa. Kaja pale mchungaji. Akaanza kusali, akaanza kusali. Nikashangaa tena nipo kule kule tena nimekaa sasa. Jumapili jioni hiyo. Nimekaa nimevaa ile gauni jekundu.
Sawa.
Nimekaa. Nikashangaa tena nikaulizaje? Wewe mbona tena umenileta huku? Kwanza malaika wanakaa huku, si wanakaa mbinguni? Sema sisi ni malaika watakatifu. Ipo siku tu utanifanyaje? Utanijua kwamba mimi ni malaika gani?
Sawa.
Sema haya. Akasema unataka uone nyumbani wanachokifanya. Wanafanya nini kwani? Kunionyesha, wananionyesha kama naombewa.
Sawa.
Nimedondoka sana, nalia kabisa hapo. Na galagala. Sasa mimi nikauliza, mimi nipo huku, na galagalaje kule? Akasemaje? Yaani ule ni mchezo tu. Subiri. Akaomba, akaomba. Akaomba, hamna. Akaomba, hamna. Yaani kama na yenyewe anakaa remote tu mkononi, akabonyeza hivi. Natulia, ikaachia hivi, hamna. Tena anacheka kabisa yeye.
Sawa.
Anacheka kabisa, anasemaje? Subiri sasa niwaoneshe kazi ilivyo. Anaomba, anaomba. Yaani akinishikilia hivi na wasukuma kabisa, wanaenda hivi, wanaenda hivi.
Sawa.
Mchungaji akasemaje? Huyu labda kuna vitu wameagana nao mpaka afanyaje? Mpaka azungumze. Hebu tumwacheni afanyaje? Akae, atulie. Fahamu zikimrudia.
Ndio.
Tutamfanyaje? Tutamhoji kuna vitu gani ashapewa.
Sawa.
Mimi naangalia tu kule wasemaje. Nikamuuliza kwa nini leo narudi? Akasema hamna, leo urudi. Leo watalala na hilo hilo lisanamu.
Sawa.
Sasa nikamuuliza sanamu huko wananiona mimi binadamu?
Ndio.
Semaje? Hamna, wewe hawezi kukuona. Wewe tulia tu. Ndo akaniachia pale. Yule mtu aliyeko huko akasimama akaenda mpaka chumbani akalala. Kwenye kulala hivyo mimi niko sasa kule TV inaonyeshwa.
Sawa.
Ikakatwa sababu nani kule ikakatwa nyumbani wakakata. Wakaanza kusemaje?
Ndio.
Tulikusubiri kwa muda mrefu. Hatimaye leo umefika. Nikamwambia nisubiri kwa muda mrefu wapi? Hapo sasa huyo mdada hajafanyaje? Hajatokea.
Sawa.
Nikamuuliza kwani ulisubiri wapi? Wewe ulikuwa nini? Ahadi yetu kutoka kwa mamako. Ahadi ya nini? Ulikuwa ahadi yetu. Sema nikakaa kimya sana, nikawa simjibu. Hapana ongea simjibu.
Sawa.
Ghafla mlango kafunguliwa, ndi mlango likubwa.
Sawa.
Kafunguliwa, kufunguliwa kwa sasa wale wawili ambao na nilikuwa nawaona ambao aliyemleta mdogo wangu na yule msichana.
Ndio.
Nikasema mbona huyu mdada kama nishawahi kumuona? Akasemaje unamsahau rafiki yako? Yule sasa alikuwa rafiki yako akakupa hadi na kalamu. Nikasema kumbe ndo huyu eh. Kumbe naye anaishi huku. Eh. Sema haya. Hiyo siku sasa akamwambiaje? Mpeleke wapi? Mpeleke Malikia chumbani kwake. Nikashangaa nikamuuliza Malikia nani tena? Akasema wewe tulia, kaa kimya usiongee maana unaongea sana.
Wakakwambia ukae kimya.
Yule mdada akanichukua akanipeleka kwenye chumba hivi kikubwa. Alafu chumbani mmo pamepambwa vitambaa vyekundu tu hiyo siku. Nikakaa saumo, yani hamna usingizi, umekaa tu umekaa hivi.
Ndio.
Ghafla mlango ukafunguliwa, likaja.
Sawa.
Ananiambiaje, mbona ulali? Anatembea sana miguu naiona. Nikamwambia mbona ulali?
Hapo miguu ilikuwa inaonekana. Sawa.
Nikamwambia sina usingizi, naomba nirudi nyumbani. Urudi nyumbani? Hamna kurudi nyumbani.
Sawa.
Nikakaa hapo. Nikaa nakaa. Nikapitiwa usingizi nikalala.
Sawa.
Nilipoamka Tena niliamshwa na kelele zake yeye mwenyewe. Nilipoamka hivi nikalikuta limetandika kama kamkeka fulani hivi. Sijui ndio anasema kuswali, sijui kufanyeje.
Sawa.
Anasali hapo. Linaongea kabisa yale maneno ya Kiislamu yale yote ukipita msikitini unayasikia, ndio inalia na yenyewe hivyo hivyo.
Sawa.
Sasa nikajiulizaje? Huyu ni Muislamu malaika au? Akanisikia unaongea huku mimi nasali, kaa kimya.
Sawa.
Nikakaa kimya, akasali akasali akamaliza akasemaje, njoo. Nikakataa, mimi siji huko. Njoo na wewe usali. Nikasema mimi sijui kusali hivyo, sisi tulishafundishwa kivingine kusali. Akaniambia tena usijaribu kunitajia neno hapo. Kaa kimya. Akaniambia hamna. Nije nisali. Njoo nisali ninavyosaligi, hamna usali ninavyosali mimi. Nikakataa.
Sawa.
Kwenye kukataa hivi nikashtukia nipo pale pale nimekaa na lenyewe pale pale tumekaa pamoja yenyewe nasali, mimi nimemshangaa tu hivi. Nimemshangaa sasa nikamuulizaje? Yesu anatamka sijui Kiarabu, nikauliza mbona sikusikii neno Yesu? Akaniangalia yani macho yake kama yakawaka moto hivi.
Wewe mtajia neno Yesu.
Akasemaje? Nani amekwambia utaje? Nimekwambia kaa kimya. Nikamuuliza wewe si umesema ni malaika? Sema kaa kimya. Kama amekasirika pale, akaahirisha hadi kusali, akamaliza akakunja mkeka wake akaweka.
Ndio. Sawa.
Akawaita sasa wale walinzi wake walikuwa nje, akawaambia muandaeni. Leo ni siku nzuri, siku ya Jumatatu. Nikashangaa naletewa gauni jeupe na ndala nyeupe na kitambaa chake cheupe nivae.
Ndio.
Na nikiangalia mle chumbani pamepambwa vitambaa vyeupe sijui saa ngapi.
Sawa.
Nikamuuliza kwa nini leo tena navaa hili gauni? Akasema kila siku kuna nguo zake. Kwa nini kila siku, yani kila baada ya siku nyingine unavaa nguo nyingine? Kwa nini? Ndo mila zetu. Nikasema haya.
Sawa.
Nikakaa pale sasa, nikamaliza nikavaa gauni. Nikasemaje, mimi sivai hizi ndala. Mimi sivai ndala nyeupe. Yaani nivae manguo meupe utafikiri mimi nimekufa, nimevalishwa huku nataka kuzikwa. Nikakataa.
Sawa.
Akanipiga kofi. Alivyonipiga kofi, sijui ilisikia saa ngapi. Nikashangaa hilo. Tena hakuja kama anatembea hivi. Shangaa tu ametokea hivi. Yaani akaongea kama kwa kukoroma hivi. Nani amekwambia umpige kofi? Akasema kaka huyo mkuu wao sasa
Huyo mwingine akaja. Sawa.
akaja.
Kwa akaja kumkaripia huyo mwingine. Sawa.
Nani amekwambia umpige kofi? Amekataa kuvaa ndala. Akapigwa, yani alivyopigwa hivi kama akaanza kuwaka moto. Kupigwa tu kofi lake kama akaanza kuwaka moto. Sasa nikamuuliza mbona umempiga? Sitaki malkia wangu aguse. Sasa natamka malkia ndo nini? Mbona mimi sielewi? Akasema akatana akawaita walinzi sasa wale wengine ambao walikuwa wanakuja naye.
Sawa.
Mpelekeni kwenye chumba cha adhabu. Kwenye chumba cha adhabu tena.
Sawa.
Vaa ndala tena, nikavaa ndala nikaongozana naye mwenyewe akasema hamna kumvalisha mwingine. Kavaa ndala tukaongozana, tukatembea. Yaani mnatembea mfiki. Akakwambiaje? Akaniambiaje? Asa wewe naona kwa kutembea kama unavyotembea wewe hatutofika. Kwa nini?
Sawa.
Ni mbali tunakoenda. Mle mle sandani. Akanishika mkono. Akashangaa tumekaa kwenye viti. Watu sasa pale wapo wengi kabisa wamejipanga hivi. Yaani huku na huku, alafu katikati hapa kama njia.
Sawa.
Wamevaa kanzu nyeupe wote. Nikamuuliza, nini kuna nini tena leo? Sema subiri, tufanyaje?
Ndio.
Tukuoneshe movie. Movie gani? Unataka ujione? Ndo akaanza kunionyesha matukio yalivyokuwa. Akaanza kwanza kunionyesha nilipozaliwa.
Sawa.
Mama nani alipata uchungu, akashindwa kujifungua. Akashindwa kujifungua. Akafuatwa nani? Daktari mwingine. Kufuatwa daktari mwingine, kipindi anatembea daktari kumfuata daktari mwingine, yule mkuu wao akawa kama amempuliza hivi. Alivyompuliza likavaa nguo za udaktari, likafika pale kwa mama likamshika tu tumboni hivi. Nikamwambia utajifungua hapo hapo, akajifungua mama. Likanishika, naangalia mtu kwenye TV hivi.
Wanakuonesha matukio yote ya nyuma. Sawa.
Ananishika, akanishika kwenye mguu, akaning'iniza. Akamwambia mama, huyu mtoto ataitwa nani? Ailini.